Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaanza darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Al-Mutalaatu was-Saudiya al-Juz'u Athani. Hapo kabla hajaanza darsa ya kwanza ameanza na Suratul A'la, alafu chini huko ameleta sharhul kalimati. Kwa tusoma sharhul kalimati ya hii ibara kabla kuanza darsa ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. شرح الكلمات نسمى المرعى كل ما ترعاه الغنم، yote yale ambayo wanayoyachunga mbuzi, yani almar'a machungio. Ghuthaan ni hashiman mutaghayyiran. Hashiman yani ni kuvunjika vunjika, maana hashiman maana ni mutakassir, ni kuvunjika vunjika. Mutaghayyiran yenye kubadilika. Ahwa maana aswad, nyeusi. Baada alkhudra, baada ya ujani. Lianna alkalaa idha jaffa wa yabisa iswadda, kwa sababu hakika ya majani yanapokauka, idha jaffa wa yabis, pindi yanapokauka, iswadda, yanakuwa meusi. Aljahra ma yakhfa, ay ma yajharu bihi alibad au ma yajharu bihi alibad wa ma yukhfunahu, yale ambayo wanayodhihirisha waja na wanayoyaficha. Sayadhakkaru maana sayattaidhu, watawaidhika. Yatajannabuha yabtaidu anha, najiweka mbali. Alashqa ni ashaqiyu, mwovu yule. Man tazakka man tatahhara min ashirki, yule ambaye atakayejitaharisha kutokana na shirki. Au tatahhara min adh-dhunubi bil amali salih, amejitaharisha kutokana na madhambi kwa kufanya matendo mema. Tu'thiruna tufadhilun, mnafadhilisha. Allahu Rabbuna jalla ulahu, Mola wetu umetukuka utukufu wake. Ma lana rabbun siwahu, hatuna sisi mola mwingine kinyume na yeye. Kullu man haza ridahu, kila yule ambaye aliyekusanya radhi zake. Ahraza al-umra al-arab, amediriki umri unaokusudiwa. Rabbuna Allahu al-karimu, mola wetu ni Allah mkarimu. Daimun, mwenye kudumu. Hayyun qadim, aliye hai wa zamani. Abdaa al-kauna al-azima, ameumba ulimwengu mkubwa. Mudian fihi al-ajab, hali ya kuweka ndani yake ajabu. Mudian fihi dalila annahu Allahu aljalil, mwenye kuweka ndani yake dalili kwamba hakika yake ni Allah mtukufu. Ma lahu fina mathilun, ana yeye kwetu mfano. Jalla ma a'lahu rabb, ametukuka hakuna juu yake mola mwingine. Sharhul kalimat. Haza maana nala, amepata. Ahraza adraka, amedirika. Al-arab al-maqsud, maqsudio. Abda bimaana khalaqa, ameumba. Al-kaun maana al-alam, ulimwengu. Mathilun maana shabihun, mfanano. Darsa ya pili ni aldhaki, alfallahu dhaki, kulima mwenye akili. Dhahaba fallahun ila baladin liyabia fiha birsiman, ameenda kulima katika kijiji kimoja ili akauza ndani yake birsim. Hamalahu ala himarin, amebeba juu ya punda. Faqabalahu ba'dhu alawlad, wakampokea baadhi ya, wakakutana nao baadhi ya watoto. Warada waladun safihun, Na akataka mtoto mmoja ambaye safihi mwehu, an yaskhara minhu, amfanyie maskhara. Fataqaddama alayhi, akatangulia kwake. Waqala lahu mustahzi'an, na akamwambia yeye hali ya kumfanyia mzaha, assalamu alaykum ya abal himar. Faradda alayhi alfallahu fawran, memrejeshea juu yake yule fallah kwa haraka, wa alayka assalam ya waladi alaziz. Fakhajila alwalad as-safih, kaona haya yule mtoto as-safih, khajalan shadidan, haya kubwa, min sur'ati fahmi alfallah, kutokana na haraka ya ufahamu wa yule fallah. Wa dhahika minhu rifaquhu dhahkan kathiran, na amemcheka rafiki zake uchekaji mwingi tu. Wasaru yusafiquna, na wakawa wanapiga makofi. Wayatasahayun,
Sayahun.
wayatasahayun, na wanapeana musafaha, sawa, yani musafaha kupeana mikono.
Anasema wayatasayahuna.
Nasema vibaya. Wayatasahayun, na anapeana yahuna, sawa, na anapeana musafaha, peana mikono ile.
Yahu yahu. Au anapiga kelele. Atakuwa mikono
Anapiga kelele, mimi nilisoma ile kwa musafaha.
eh.
Wasaru yusafiquna, na wakawa wanapiga makofi. Wayata sahayuna, na wanapiga kelele, kutokana na siyahu, kelele. Nimesoma kwa musafaha. Wayuayiruna zamilahum, na wanamuaibisha rafiki yao, alladhi, yule ambaye sakhira minhu alfallah, alimfanyia maskhara nani? Kulima. Sharhu kalimati yuayirun, yuaibuna, namuaibisha. Sakhira maana hazia, amefanya mzaha. Asila musahabatu al-akhyar, kusuhubiana au kufuatana na watu bora. Dakhala Mahmudun ala walidatihi, ameingia Mahmud ala walidatihi. Fafahat min thiyabihi, ikaenea min thiyabihi, kutoka katika nguo zake, raihatun dhakiya, harufu nzuri. Faqalat lahu ummuhu, amwambia mama yake, min aina laka hadha al-itr, kutokea wapi kwako wewe manukato haya? Faqala laha laysa ladayya itr, kuna kwangu mimi manukato. Ghaira anni, isipokuwa hakika mimi, kuntu jalisan, nilikuwa ni mwenye kukaa, inda bai itir, kwa muuza manukato. Faqalat lahu ummuhu unzur ya bunayya kaifa iktasabat malabisuka, vipi amechuma mavazi yako, raihata al-itr, harufu ya manukato, min julusi, kutokana na kukaa kwako, inda bai al-itr, kwa muuza manukato. Wakadhalika al-insanu idha khalata at-tayyibin, na hivyo hivyo mtu atakapochanganyika na watu wazuri, fa innahu yaktasib minhum al-akhlaq al-hasana, tachuma kutoka kwao tabia nzuri, wasifat al-hamida, na sifa nzuri. Al-fallahu wan-namla, kulima na sisimizi. Takasala fallahun tahta shajara wa akhadha yatathaab, alifanya uvivu fallah, kulima chini ya mti, na akawa anapiga mihayo. Wa akhadha yatathaab, na akawa anapiga mihayo. Faraa namla, akamuona namla sisimizi, tas'adu fi jid'i shajara, anapanda katika kigogo cha mti. Walamma qarubat akhir aljid'i, na pindi alipokaribia mwishoni mwa kile kigogo, saqatat, akaanguka. Fahawalat as-suuda marratan ukhra, amejaribu kupanda mara nyingine. Fasaqatat qabla an tasil, ameanguka kabla ya kufika, ila thuqb, katika tobo, fi a'la shajara, juu ya mti. Faadat as-suuda marratin, akarejea kupanda mara nyingi tu, hatta wasalat fi al-marrati as-sabi'a ila thaqb, mpaka akafika katika mara ya saba lile tobo. Fadahisha al-fallaha, akashangaa yule mkulima, min jiddi namla wa sabrihi, kutokana na jitihada yule sisimizi na subra yake. Fashammara an sa'idihi, akainua ule muundi wake wa mkono, wa nashita lilqiyam, na akachangamka kwa ajili ya kusimama, biamalihi, kwa kazi yake. Wa azama, na ameazimia, ala an yakuna saburan, awe ni mwenye subra, mujiddan, mwenye kujitahidi, kanamla, kama vile huyu sisimizi. Alqit, Paka. Alqitu min alhayawanati alalifa, paka ni katika wanyama waliozoeleka, allati ambao taishu fil buyut, wanaishi katika majumba. Walilqitti sha'run na'im, na anapaka nywele laini. Walibadhi anwa'ihi, na baadhi ya aina zao au paka sha'run ghazir, na nywele nyingi. Wa basarun haddun, na macho makali. Qawiyun, yenye nguvu. Yubsir bihi fi dhalam, anaonea kwayo katika kiza. Wa famuhu saghirun, na mdomo wake ni mdogo. Wa makhalibuhu hadda, na kucha zake ni kali. Walahu dhailun tawilun, na anaye mkia mrefu. Wa huwa yasidu alfiran, na yeye ana winda mapanya. Wayaktulu alhasharat, na anaua vijidudu. Wayuhibbu akla allahmi wassamak, na anapenda kula nyama na samaki. Alqitat, mapaka, allati ambayo taishu fil buyuti, unaishi katika majumba. Alifa, ni wenye kuzoeleka. Wadia, wazuli. Wadia maana latifa, wazuli, wapole. Yudaibuha sigharu alatfal, wanachezelea watoto wadogo. Fatalhu maahum, yani wanapumbazika pamoja nao. Walakinaha takhmish, lakini anamparula man yudhiha, yule ambaye ni muuzi. Wadia maana latifa, wazuli, wapole. Yudaibuha sigharu alatfal, wanachezelea watoto wadogo. Fatalhu maahum, yani wanapumbazika pamoja nao. Walakinaha takhmish, lakini anamparula man yudhiha, yule ambaye ni muuzi. Wa baina alqit walkalbi adawa, na kati ya paka na mbwa kuna uadui. Fa idha ijtamaa fi makan, watakapokusanyika katika sehemu moja, takhasama, anagombana. Wa rubbama i'tada ahaduhuma ala al-akhar, na huenda akamfanyia uadui mmoja wao mwenzie, bidarbi wal-'adh, kwa kumpiga na kumng'ata. Sharhu al-kalimati makhalibuhu maana adfaruhu, kucha zake. Yudaibuha yumazihuha, namfanyia mzaha. Takhmish takhdish, anaparula. Wadia maana latifa, pole. Kama tuweke hapa kituo ili jiandae na swala, baada ya swala tutaendelea inshallah. Naam, darsa ya sita, sariqatul hadith, ni wizi wa mazungumzo. I'tada Salim, alizoea Salim an yaqifa waraa babi jiranihi, kusimama nyuma ya mlango wa jirani yake. Yatasamau hadithahum, akijisikilizisha mazungumzo yao. Faraathu ummuhu wa qalat lahu, amemwona mama yake na amemwambia, la tatasamma haditha nnas, usisikilize mazungumzo ya watu, ya bunayya, fa inna sariqata alhadithi, sababu wizi wa mazungumzo, adatun qabiha, tabia mbaya, sariqati almatani, kama vile wizi wa mizigo. Falam yusghi Salim ila nasihati ummi, akusikiliza Salim na saha za mama yake. Wa fi dhati laila, na katika usiku mmoja, raa baba aljirani mughlaqan, aliona mlango wa jirani umefungwa. Fawaqafa waraahu, akasimama. Fashahadahu sahibu albayt, akamshuhudilia yule mwenye nyumba akamuona. Wadhannahu sariqan, amemdhania ni mwizi. Fadharabahu bilasa darbatan, kampigia kwa fimbo, pigo ambalo asalat dama min ra'sihi, limechilizisha damu katika kichwa chake. Fasaraka min alalam, akapiga kelele kutokana na maumivu. Wa sami'atuhu ummuhu, amemsikia mama yake. Fa asra'at ilayhi wa qalat la, ameenda haraka kwake na amemwambia laqad nilta jazaa'aka, umepata malipo yako. Fala ta'ud ila mithli hadha al-amal marratan ukhra, sirudie mfano amali hii kwa mara nyingine. Arrajulu al-ablahu, mtu ambaye mwenye upungufu wa akili. Al-ablah bana ni naqisul aql, mtu ambaye ana upungufu wa akili. Yuhka, inasimuliwa anna rajulan ablah, hakika ya mtu mwenye upungufu wa akili, kana yasuqu 10 hamiri, alikuwa anaongoza punda 10.
Waqad rakiba wahidan minha, amempanda mmoja kati ya hao. Wa kana kullama addaha, na alikuwa kila anavyohesabu, wa huwa rakib, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kumpanda mmoja, wajadaha tisa, na wakuta wapo tisa. Lianna, sababu hakika yeye la yauddu maaha alhimara alladhi yarkabuhu, amuhesabu yule punda ambaye aliyempanda. Fa idha nazala, atakapoteremka, waaddaha, akahesabu tena, wajadaha 10, pata 10. Wadahisha lidhalik, shangazwa na hilo, akashangaa kutokana na jambo hilo. Waqal, na amesema, khairul li an amshia, ni bora kwangu mimi au bora kwangu kutembea kwa miguu. Wa arbah himaran, nipate faida ya punda, min an arkaba, kuliko kupanda. Wa akhsara himaran, nipate hasara ya punda. Wa akhadha yamshi, na akawa anatembea, hatta taibat qadamahu, mpaka nyayo zake zikachoka. Wa kana kullama akhbara ahadan biqissatihi dhahika minhu, na alikuwa kila anapomsimulia mtu, anapokhabarisha mtu kisa chake anamcheka. Uthman walbustani, Uthman na Bustani. I'tada Uthman an yaqtifa azhar athimar, alizoea Uthman kuchuma maua matunda. Faqala lahu waliduhu ya bunay la taqtif hadhihi alazhar, usichume maua haya, liannaha satakunu thimaran litakulaha linakulaha nakuluha, sababu atakuwa na matunda tutayala. Falam yasma Uthman nasihata walidihi, kusikiliza Uthman nasaha za baba yake. Fadhahaba ila albustan maratan, mara moja. Waqatafa ba'd azhari, akachuma baadhi ya maua. Faraahu albustani wa huwa yaktifu tilka alazhar, akamwona yule mwenye bustani akiwa anachuma yale maua. Fa asraa ilayhi wadharabahu wa akhrajahu min albustani, akafanya haraka kwenda kwake na akampiga na akamtoa katika bustani. Wa dhahaba yabki ila walidihi wa akhbarahu bima hadatha lahu, na akaenda analia kwa baba yake na akamwambia kwamba kilichomtokea yeye. Fawabakahu abuhu, akamlaumu baba yake akamsimanga, akamlaumu. Waqala lahu hadha jazau man yukhalifu nasihata walidihi, ani malipo ya anayekhalif nasaha za. La tuudhi alhayawan, usimuudhi mnyama. Shahada Saidu kalban faqtaraba minhu, alimuona Saidi mbwa akamsogelea. Wa ramahu bihajar, na akamtupia jiwe. Asaba ra'sahu, likapata kichwa chake. Fataallama alkalb, akahisi maumivu yule mbwa. Wa hajama ala Saidi, na akamshambulia Said. Wa allahu, na akamng'ata fi saqihi, katika ugoko wake. Hatta sala damuhu, mpaka ikachilizika damu yake. Fasaha Said, wakapiga kelele Said, min shiddati alalam, kutokana na ukali wa maumivu. Faasra ilayhi waliduhu wa rabata jarhahu, na akalifunga lile jeraha lake. Waqala lah ya bunayya la tuudhi alhayawan fa innahu yash'uru bilalam, anahisi maumivu. Wa laysa lahu lisanun yashtaki bihi, na hana ulimi atakaoshtakia, akasema labda akawa anazungumza. Walakinahu yantaqim linafsihi, lakini yeye anajilipizia kisasi mwenyewe. Wayuqabilu aladha bimithlihi, na anakabiliana na udhia kwa mfano wake. Wa hakadha man yaf'alu sharra yalqa jazaa, na hivi hivi anayefanya shari na kutana na malipo yake. Darasa ya 10. Abi, baba yangu. Lilustadh Abdul Aziz Salim. Man li ahabbu min abi wa man a'azzu min abi. Man li ahabbu min abi, nani kwangu anayependeza zaidi kuliko baba? Wa man a'azzu min abi, nani mtukufu zaidi kuliko baba? Idha talabtu hajatan, ninapotaka mahitajio, abi yulabbi talabi, baba yangu anaitikia ombi langu, anaitikia matakwa yangu. In kuntu yawman jahilan kana abi muaddibi, ikiwa siku moja ni jahil sijui, anakuwa baba yangu ni mwenye kuniadabisha. Wa idha tatawala mu'tadi, na akipindukia kwangu mimi mwenye kufanya uadui, dafa al-adha anni abi, anaondosha udhia kwangu mimi baba yangu. Fallahu yar'a li abi, bas Allah alichungie mimi baba yangu.
Wayaqihi sharra an-nuwab, na mkinge na shari ya misiba. An-nuwab ni almusibatu shadida. Abi yujibu da'wati, baba yangu anajibu ombi langu. Idha da'awtu ya abi, ninapomuita yeye baba yangu. Abi arahu sa'idi fi kulli amrin mut'ab, baba yangu namuona ni mwenye kunisaidia katika kila jambo linalochosha. Khairu murabbi li abi, mlezi bora kwangu ni baba yangu. Ya rabbi abqi li abi, e Mola wangu nibakishie mimi baba yangu. Sharhul kalimati yulabbi maana yujibu, anajibu itikia. Ndio tumezoea hata unapoenda kufungisha ndoa ya fulani ya labbaika, labbaik Allah, hata kwenye haji labbaik Allahumma labbaik, mashauri pamoja. Muudhi muadibi maana murabbi, mlezi wangu. Tatawala maana i'tada, amepindukia. Aldharar aladha, maudhi. Yara yahfadh, anahifadhi. Hatimul Karim, Hatim Karim anasema kana Hatim at-Tai min fursani al-arab qabla al-islam, alikuwa Hatim at-Tai katika watu ambao wanaopanda farasi wa Waarabu, min fursani al-arab, wale watu ambao wanaopambana wakiwa juu ya farasi. Kwa hiyo alikuwa Hatim at-Tai min fursani al-arab qabla al-islam, kabla ya Uislamu. Anfaqa amwalahu fil karami wal jud, ametoa mali zake katika ukarimu. Al-karam wal jud maana isipokuwa al-jud ni ule ukarimu wa hali ya juu. Wa kana an marra alayhi sana shadida fafaqada fiha jamia amwalihi, wa kana, na ilikuwa kupita juu yake mwaka shadida, au nasema sana hapo inaweza kutafsiri kwa maana ya ukame mkali. Faqada fiha, zimeisha ndani yake jamia malihi, mali zake zote. Pita kwa yani mwaka mmoja ukame mara moja, kwamba maisha kwake mali zote. Wa fi hadhihi sana, na katika mwaka huu nazala indahu dhuyuf, waliteremka kwake wageni, kama alivyosema kana an marra alayhi sanatun shadida, na ilikuwa imepita kwake mwaka kali, zimeisha kwake mali zote. Na katika mwaka huu wameteremka kwake wageni. Falam yajid ma yadhbahuhu lahum, hakupata kile ambacho cha kuwachinjia wao. Watalafata faraa farasahu, akageuka akamuona farasi wake. Wa kanat min ajwad khuyuli al-arab, na alikuwa ni katika ajwad, mzuri zaidi katika farasi wa Arabu. Wal arabu ta'tazu kathiran bi khuyuliha, na Waarabu wanajifakharisha sana kwa farasi zao. Watadhinnu biha, na wanafanya ubakhili kwa farasi hao. Tadhinnu maana tabkhal biha, fanya ubakhili. Wa hiya indahum ghaliyatun athaman, wa hiya nao kwao ni thamani ya ghali wa farasi. Walakinna Hatiman ghalabahu karamuhu, lakini Hatim ulimzidi ukarimu wake. Fa istalla sayfahu, akachomoa panga lake. Watabahaha, na akamchinja. Watabaha, na akampika. Thumma qaddama lahmaha lidhuyufihi, akatanguliza nyama yake kwa wageni zake. Faajiba dhuyufu min hadha alkaram, kastaajabu wale wageni kutokana na ukarimu huu. Wasara alarab yatahaddathuna bikarami Hatim Tai, wakawa Arabu wanazungumzia kuhusu ukarimu wa Hatim Tai. Sharh alkalimat: anfaqa badala, ametoa. Talafata maana nadhara yamnatan wa yasra, ametazama kuliani na kushotoni. Ta'tazu maana taftakhir, jifakharisha. Salatu sala. Qultu liwalidi yawman ala sani'ihi, hivi je, katika wajibu wako kumshukuru juu ya kitendo chake? Qultu bala min wajibi, nikasema hapana, ni katika wajibu wangu. Qala, asema alaysa Allahu huwa alladhi razaqana min at-tayyibat, hivi je, sio Allah ambaye aliyeturuzuku katika vizuri? Ma naakulu wa ma natamatta, ma naakulu, yale ambayo tunayokula, wama natamattau bihi min fawakihin wa thimar, na yale ambayo tunayostarehe kwa katika matunda. Wajaala lana hadha an-nahara alladhi tudhi'u shamsuhu, na ameujalia kwetu sisi mchana huu ambao unaangaza jua lake. Wal-lailu alladhi nartahu fihi wa nanam, na usiku ambao tunapumzika ndani yake na tunalala. Ila ghairi dhalik, Min ni'amihi alkathira allati la tu'ad, na kinyume na hayo katika neema zake nyingi ambazo hazihesabiki. Qultu bala. Qala, amesema alaysa min wajibina ba'da dhalik, hivi je sio katika wajibu wetu baada ya hilo, an nashkurahu ala hadhihi an-ni'ma, ala hadhihi an-ni'am al-kathira, kumshukuru yeye juu ya hizi neema nyingi. Mithla ma nashkuru ash-shakhs, mfano vile ambavyo tunamshukuru mtu alladhi ambaye yasna'u ilaina ma'rufa, anatufanyia wema. Qultu bala. Qala abi walakinna shukra Allahi, lakini shukra Allahi yajibu an yakuna biibadatina iyyahu, ni wajibu iwe kwa kumwabudu kwetu sisi yeye. Wa min alibadati as-salah, miongoni mwa ibada ni sala. Lihadha ya bunayya yajibu an nuhafidha ala as-salati shukran lillahi ala ni'amihi. Wa mundu dhalika al-yawm, na tangu siku hiyo, wa ana astayqidhu liusalli ma'a abi al-fajr, ninaamka pamoja na baba yangu ni swali alfajiri. Wa uwadhibu ala salati adh-dhuhr, na ninadumu juu ya sala ya dhuhuri wal asr wal maghrib wal isha. Uwadhib ma yudawi الليل والنهار. درس nambari 13. Tatluu ash-shamsu min ash-sharq sabahan, linachomoza jua mashariki asubuhi. Thumma tamla'u ad-dunya binuriha, kisha linaijaza dunia kwa nuru yake. Watudfi'u al-jawwa bihararatiha, na linaipa joto anga kwa joto lake. Watab'athu an-nashat, na linatuma uchangamfu fi nufus, katika nafsi. Fatugharidu at-tuyur, wanaimba ndege. Watakhruju min ishashiha, wanatoka katika viota vyao. Lilbahthi an qutiha, kwa ajili ya kutafuta vyakula vyao. Wayadhhabu an-nasu ila a'malihim, na wanaenda watu katika makazi yao, katika yani kazi zao. Wa fil masani, jioni, takhtafi shamsu, linajificha jua, jihata al-maghrib, upande wa maghrib. Fayudhlimu al-jaw, inaitia giza anga. Wayati al-lailu, nakuja usiku. Watadhharu an-nujum, zinadhihiri nyota. Fatazdahanu biha as-sama, inapambika, tatazayan. Ndio tulisoma hili neno kule kwenye mabadi ya durusi lugha, yani pale alipokuwa anazungumzia alwarda, fatazdahanu biyal majalis, yani yanapambika kwangu mimi makazi. Kwa hiyo fatazdanu biha as-samaa, inapambika, yani inajipamba kwangu mimi mbingu. Wayahtadi biha almusafirun, na wanaongoza kwa wasafiri. Wayadhharu alqamar, na unadhihiri mwezi, awwalu shahr, mwanzoni mwa mwezi, hilala, hali ya kuwa ni mwezi mwandamo. Thumma yatakamal, kisha unakamilika nuruhu, nuru yake. Thumma inakamilika nuru yake, hata yasira badran, mpaka unakuwa badri ushakamilika ule. Thumma yankusu qalila shay'an fa shay'an, kisha unapungua kidogo kidogo, hata yauda kama bada, mpaka unarudi kama ulivyoanza. Fil layli ya'wi an-nas ila mawaji'ihim, na usiku wanaenda watu katika malalo yao, kay yanamu, ili walale, wayartahu, na wapumzike, min anai nahar, kutokana na tabu ya mchana. Yawi bana yanzil wa yaskun, anatelemka na anaishi. Madaji'uhum ghurafu rahatihim, vyumba vya kupumzika kwao. Ana bimaana sha'ab. Nuzhatu Sa'id, matembezi ya Sa'id. Kharaja Sa'id ma'a walidihi asra yaumi aljum'a, alitoka Saidi pamoja na baba yake arasili ya siku ya Ijumaa, litanazuhi fi dhahiyatin min Allah, kwa ajili ya matembezi katika shamba miongoni mwa mashamba. Allahi ni zile sehemu ambazo zilizo wazi, zile pembe ambazo zipo kando ni mwa mji. Kwa hiyo fi dhahiyatin min Allah, katika pande miongoni mwa pande dhahi, zile sehemu ambazo zipo wazi ambazo zipo pembezoni mwa mji. Fadhahaba bihi waliduhu ila bustanin, akaenda naye baba yake mpaka katika bustani. Wa hunaka akhadha yatamashayani baina ashjarihi, na huko wakawa wanatembea kati ya miti yake. Wajadawilihi aljamila, na maua yake mazuri. Thumma jalasa ala maq'adin min almaqa'id almawdu'a, kisha wakakaa katika benchi miongoni mwa mabenchi yaliyowekwa, fi dhilali tilka alashjar, katika vivuli vya miti ile. Waja'ala yumatti'ani anzarahuma bima hunak, na wakawa wanastarehesha mitazamo yao kwa yale ambayo yaliyopo huko, min khudratin, katika ujani, nadhira wenye kunawiri, wa azharin badia, na maua mazuri, wa miyahin jaria, na maji yenye kupita, fil jadawili wal ahwad, katika mabwawa na makalo. Wa baada an amdha sa'atan, na baada ya kumaliza, na baada ya kupitisha saa moja, fi tilka alhadiqati zahira, katika bustani ile yenye kupendeza. Kharaja Saidu ma'a walidihi, ametoka Saidi pamoja na baba yake. Wa huwa masrurun bihadhihi an-nuzhati al-mumti'a, na hali yani mwenye kufurahishwa kwa matembezi haya yenye kustarehesha.
Falamma raahu waliduhu kadhalik, alipomuona pindi alipomuona baba yake hivyo hivyo, waadahu bi an yunazzihahu maahu kulla jum'atin ma dama mujiddan fi durusihi, amemwahidi kwamba atamtoa kimatembezi pamoja naye kila Ijumaa, muda wa kuwa ni mwenye kujitahidi katika darsa zake, muhafidhan ala adabihi fi almadrasa wal manzil, aliyekuwa ni mwenye kuhifadhi adabu madrasa nyumbani. Arifqu bilhabal, arifqu bilhaqli, ndio hivyo?
Naam.
Naam. Arifqu bilhaqli, upole shambani au upole katika shamba. Dhahaba Rashadu yawman ila alhaqli, alienda Rashadi siku moja shambani. Fawajada fihi kharufan kabiran yur'a bijanibi albaqar, akamkuta ndani yake kondoo mkubwa anachunga pembezoni mwa ng'ombe. Fa akhadha Rashadu yarkabu alkharufa marratan, akawa Rashad anampanda kharuf kondoo yule mara moja, wayuakisu marratan ukhra, na anamfanyia kinyume mara nyingine. Faghtadha minhu alkharuf, akamkasirikia, wakakasirika kwake yeye kharuf. Wanatahahu birasihi, na akampiga pembe kwa kichwa chake. Nathatan alqatuhu ala al-ard, pembe ambayo imemtupa yeye katika ardhi. Fasaraka Rashadu sarakhan shadidan, akapiga Rashad kelele kali. Fahadhara abuhu musri'an fawajadahu mulqa ala al-ardi wa thiyabihi mulawwatha, akamkuta baba yake ni mwenye kuanguka, mwenye kulala juu ya ardhi na nguo zake ni zenye kuchafuliwa, zenye kuchafuka. Faqala lahu abuhu hadha jazaa'u man la yarfaq bil hayawan, haya ni malipo wale ambaye asiyewafanyia pole wanyama. Fa iyyaka an tuakisa alhayawana marratan ukhra ya bunayya, ole wako kumfanyia kinyume mnyama kwa mara nyingine, ewe mwanangu. Shar'u alkalimati alhaqlu ni almazra, shamba. Ightadha maana ghadiba, makasirika. Alqathu ramathu, amemtupa. Yuakis maana yuanidu, na analeta ubishi, analeta inadi. Nashidu alalam, wimbo wa bendera. Alalamu alalam, bendera bendera. Ramzu majdi al-umam, ni alama ya cheo cha umma. Sati'un kadhuha, ni yenye kumeta kama vile mchana. Sa'idun kalhimam, ni yenye kupanda kama vile himma, yale maazimio. Awwalu fil ula ma lahu sabiq, ni ya kwanza katika utukufu, aina mtanguliaji. Qalbuna hawlahu khafiqun khafiq, moyo wetu pembezoni yake ni wenye kupiga piga. Innahu izzuna, hakika huu ni utukufu wetu. Innahu majduna, hakika ni cheo chetu. Rafa mundhu alqidam, imemeta tangu zamani. Fawqa kulli duna, juu ya dunia yote. Aduna maana dunia. Ya la sayfi ghada ramzuhu fil umam, panga limeenda au imeenda alama yake katika umma. Wa khudirarin zaha, na ujani ujani umeangaza. Husnuhu wabtasam, uzuri wake na umetabasamu au umefurahi. Asha rabbul ula, asha fakhru zaman, ameishi bwana wa utukufu, ameishi ufahari wa zama. Ya malika alhima, ewe mfalme wa mipaka wa hima. Dum lil'izzi, dum li'izzati alwatan, kwa ajili ya utukufu wa nchi. Nasema pamoja. Arrahmatu wattaawun, huruma na kusaidiana. Kana Muhammadu jalisan fi hadiqa, alikuwa Muhammad amekaa katika bustani. Yutaliu kitaban, anatwalii kitab. Faraa al-usfura saghiran yasqutu min ihda al-ashjar, amemuona ndege mdogo akianguka moja kati ya miti. Wa arada akhuhu as-saghir an yusra ilayhi liyumsikahu, na akataka ndugu yake mdogo, akataka mdogo wake aende kwake haraka akamshike. Farsahu qailan utruku hadha al-usfur, mwache ndege huyu, as-saghira la tuudhihi wala tuudhihi lialla yusallita alayka Allah, ili Allah sikusalitishie. Man yu'dhika fa inna ash-sharra yujza bish-sharr, sababu shari inalipwa kwa shari. Fataraka akhuhu. Wa ba'da qalilin, na baada muda mchache, habata ila al-ardi asafiru kathira, wameporomoka katika ardhi ndege wengi. Wasarat tuzaqziq, na akawa analialia. Thumma kisha hamalat al-usfura as-saghira, wamembeba yule ndege mdogo. Fima bainaha hatta Dhahabat bihi ila ushi, mpaka kaenda naye mpaka katika kiota chao. Fataajabu Muhammad wa akhuhu min rahmati al-asafiri bisaghiriha, wastaajabu kutokana na huruma ya ndege kwa watoto zao. Wataawunihim ala na msaada wao au na kusaidiana kwao, ala musaadati ba'dha ba'dhan. Waqala Muhammad li akhihi inna min wajibi an-nas an yarhama kabiruhum saghirahum, ni katika wajibu wa watu ni kuhurumiana, kumhurumia, kuwahurumia wakubwa wadogo. Wa ghaniyuhum faqirahum, na tajiri wao wamhurumie fakiri wao. Wa an yataawanu fima bainahum kama yataawanuna kama taawan hadhihi al-asafir, kama vile walivyosaidiana ndege.
Kama
Naam,
kama tataawanu.
naam, hadhihi al-asafir, kama vile walivyosaidiana ndege hao, kama vile walivyosaidiana ndege hao. Tupo pamoja. Kuratul qadam, mpira wa miguu. Kuratul qadam, mpira wa miguu. Majla alhimam, ni yenye kuondosha machovu, yani yale majonzi. Majla alhimam ni yenye kuondosha au ni yenye kuondosha majonzi. Tummi aljisma tudhki alfahma, linakuza mwili linakuza fahamu. Yani unakuza mwili, tunmi aljisma, unakuza mwili, tudhki alfahma, unakuza fahamu. Firaqu sahbi inda al-la'ib, kundi la kufuatana wakati wa mchezo. Kalfarasana, kama vile wapanda farasi, fil maidani, uwanjani. Kullun ya'du, kila mmoja anakimbia. Walahu niddun, na anayemshirika, yani kama kwenye mpira ndio yule ambaye anayekufuata sasa, sawa. Walahu kullun ya'du, kila mmoja walahu niddun, na anayemshirika, maana anamfuata mwenzie ili apate kunani kumzuia. Dha yakdhifuha, huyu anaupiga. Dhaka yalqafu, na ule anaudaka. Dha maana ni ismu ishara hadha. Wa akhu sharaf rami alhadaf, na ndugu yangu mtukufu mwenye utukufu, rami alhadaf, ni mwenye tupa goli. Rami alhadaf, alhadaf kwenye mpira yani goli, mwenye kutupa goli. At-tilmidhu almuaddabu fi baitihi, at-tilmidhu almuaddab, alhadaf siri yake ni lengo, lakini unapozungumzia mpira inakusudia ni goli.
Na ndio lengo lenyewe.
التلميذ المؤدب في بيته، التلميذ المؤدب إذا عاد إلى بيته خلع ملابس الخروج. Mwanafunzi mwenye adabu anaporudi nyumbani kwake anavua yale mavazi ya kutokea. Warataba kutubahu fawqa maktabihi, na anapangilia vitabu vyake juu ya maktaba yake. Wa ba'da an yastariha yudhakiru durusahu, na baada ya kupumzika na dhakir anajikumbushia darsa zake. Wa yuaddi wajibahu, na anatekeleza wajibu wake. Thumma yal'abu ma ikhwatihi, anacheza pamoja na ndugu yake. Wala yutlif adawat almanzil, na wala haribu vifaa vya nyumbani. Wala yughlibu walidayhi, na wala wakasirishi wazazi wake. Wala yadkhul hujratan hatta yasta'dhin, na wala ingii chumbani mpaka aombe idhini. Wa idha arada an yakula ghasala yadayhi bilmai wassabuni, anapotaka kula anaosha mikono yake kwa maji na sabuni. Au nadhafa asnana, nasafisha meno yake. Wala yabdau bil akli kabla man huwa akbar minhu sinnan, na wala aanze kula kabla ya mkubwa wake kiumri. Thumma yabdau al-akla bismillah, kisha anaanza kula kwa jina la Allah. Wa yatanawalu at-ta'ama biyadihi al-yumna, na anashika chakula kwa mkono wake wa kulia. Wa yusaghiru al-luqma, na anafanya madogo yale matonge. Wa yamdhuwa jayidan, na anayatafuna vizuri. Wala yakul fakihatan qabla nudjiha, na wala hali tunda kabla ya kuiva kwake. Wala yakulu at-ta'ama harran, na wala hali chakula cha moto. Wala yanfukhu fihi, na wala apulizi. Bal yantadhiru hatta yabrud, bali anakisubiri mpaka kipoe. Wayuhafidhu ala mawa'id at-ta'am, na anahifadhi nyakati za chakula, nyakati za kula. Wa idha intaha min al-akli hamida Allah wa ghasala yadayhi, anapomaliza kula na muhamidi Allah Na anaosha mikono yake. Darsa 20. Atilmidhu almuaddab fi bait fi madrasatihi, au katika madrasa yake. Yadhhabu tilmidhu almuaddab ila madrasatihi wa ma'ahu adawatuhu, anaenda mwanafunzi mwenye adabu madrasa yake, madrasani kwake na pamoja na vifaa vyake. Wasiru fil janib al-ayman min at-tariq bitaanni, na anatembea upande wa kulia katika njia yake kwa utulivu. Wala yaqra'u athnaa sayrihi kitaban wa sahifa, na wala hasomi wakati wa kutembea kwake kitabu wala gazeti. Bal yanzuru amamahu, bali anatazama mbele yake, hata la yastadima bi ahadi, ili asigongane na yeyote. Wa idha arada an ya'bura ash-shari' min janibin ila akhar, na anapotaka kuvuka barabara kutoka upande mmoja kwenda mwingine, iltafata yasratan, anageuka upande wa kushoto, wa yamna, na kulia, kabla an ya'bura, kabla ya kuvuka. Wa idha wajada fi at-tariqi faqiran, atakapomkuta njiani fakiri, yastahiqu al-musa'adata ahsana ilayha, na stahiki kusaidiwa na mfanyia wema. Wala yataallaq bi sayyaratin marra, na wala iparamii gari inayopita, hata la yu'arrida nafsahu lilkhatar, ili asisababishie nafsi yake hatari. Wa idha shahada zihaman au khisaman ibtaada anhu, na anaposhuhudia msongamano au ugomvi anajiweka mbali. Wa idha wasala ila madrasatihi hayya ikhwanahu, na anapofika madrasa anawasalimia ndugu zake. Wabasha fi wujuhihim, na anaonyesha bashasha katika nyuso zao. Walaiba mahum fi awqati alfusah, na anacheza pamoja nao katika nyakati za mapumziko. Wa huwa la yutlifu shay'an min hayya ikhwanahu, na anapofika madrasa anawasalimia ndugu zake. Wabasha fi wujuhihim, na anaonyesha bashasha katika nyuso zao. Walaiba mahum fi awqati alfusah, na anacheza pamoja nao katika nyakati za mapumziko. Wa huwa la yutlifu shay'an min adawati almadrasa, na haribu chochote katika vifaa vya madrasa. Wala yaktub ala hitaniha bitabashiri au alfaham, na wala andiki katika kuta zake kwa chaki au kwa mkaa. Wala yushadiru zumalaahu wala yashtumuhum, na wala agombani na rafiki zake mushajara. Wala yanfa wala yashtumuhum, na wala watusi. Wa idha safara almuraqib, na pindi atakapopuliza yule msimamizi, dakhala alfasla, anaingia darasani. Wa jalasa muaddaban, na anakaa hali yakuwa ni mwenye adabu. Wa asgha ila almuallim hina yashrau ad-dars, na anakaa ila almuallim, kumwelekea mwalimu pindi anaposherehesha darasa. Muraqib darasani yule ambaye kama tunaita monita, ambaye anayefuatilia.
Kitabu kizuri hichi.
Wacha tuko pamoja.
Naam.
Alhamdulillah. Darasa 21. Tayarati, kishada changu. Tayarati masnua, kishada changu ni chenye kutengenezwa, min waraqin mulawwan, kutokana na karatasi yenye rangi rangi, wa min nasijin na'im, na kutokana na mfumo laini.
Tunaita tiara, sitoita tiara.
Naam. Sasa ya kishada. So moja mzee.
Naam.
Wa khayzuranin munhani, na kijiti kilichopinda. Khuzairan ni ud, kijiti kile ambacho laini inaitwa khuzairan. Wa khayzurani munhanin, na kijiti laini kilichopinda kijiti. Wa dhanabin muntashir, na mkia wenye kuenea. Mithla shirai sughul, mithla shirai sughul, mfano wa tanga za jahazi. Wa dhanabin muntashir, na mkia wenye kutawanyika au wenye kuenea, kutawanyika. Mithla shirai sughul, mfano wa tanga za jahazi. Takhifu mithla ta'iri, zinakuwa wepesi, yani kinakuwa chepesi mfano wa ndege. Min ghusnin li ghusn, kutoka tawi moja kwenda lingine, yani kama vile ndege inapotoka hapo kwenda hapo. Masiruha taw'a yadi, yani utembeaji wake ni kwa utiifu wa mkono wangu, yani mimi nikikiamrisha kiende kinaenda, yani kwa kuutii mkono wangu. Kaannaha tafhamu, ni kana kwamba kinanifahamu. Wa idha aradtu fa in aradtu irtafa'at, nikitaka kinainuka. Wa in jadhabtu ta'ati, na nikikivuta kinakuja. Faya laha min ru'batin tuzilu anna hazani, yule wakichezelea, yani lu'ba kile kitu cha kuchezelea. Tuzilu anni hazani, kinaniondoshia mimi huzuni yangu. Kwa pamoja masheikh. Al-auladu al-ashqiya, watoto wal-ashqiya walioovu. Yataallaqu ba'd al-aulad al-ashqiya wara'a as-sayarat wa hiya sa'ira, wanaparamia baadhi ya watoto waovu al-ashqiya nyuma ya gari ile hali zinaenda. Fayaqauna tahta ajalatiha wa yamutun, wanaangukia chini ya matairi yao na wanakufa, yani wanaangukia chini ya matairi ya hizo gari na wanakufa. Walabuna bin nari fatuhriquhum, Na wanauchezea moto unaounguza. Watashwi juludahum, na zinaivisha nyoyo nini, zinaivisha ngozi zao. Watuatiluhum, na zinawakosesha wao, yani tufqiduhum, yani zinawafanya kuwa bure tu pasi na amali yoyote. Wayarmuna alahjara, na wanatupa mawe. Wahum yalabuna, na hali wao wanacheza. Fayukassiruna zujaja an-nawafiz, wanavunja madirisha ya vioo. Au yusibuna ghairahum, au wanampata mwenzao bidharar, madhara. Fayuaqabuna bishidda, wanaadhibiwa kwa shidda. Wayudhuna alhayawanati watuyuri alsaghira, wanawauzi wanyama na ndege wadogo. Fatuudhihim ummahatuha, na uzi wao mama zao. Walabuna biturabi walamakin alwasiqa, wanachezelea mchanga na sehemu chafu. Allati ambayo tajtamiu dhubab, wanakusanyika nzi. Fayasqutu ala wujuhim, wanaangukia juu ya nyuso zao. Fatamradu ajsamuhum, inauma miili yao. Au tarmudu uyunuhum, au yanapata maradhi macho yao. Arramad ni ule ugonjwa wa macho. Wayatasallaquna ashjara an-nabaq, na wanaparamia miti ya nabaq ambayo ni aina ya mti huo. Fatahwi bihim alfuru' alhisha, wanaporomoka nao matawi yale yaliyovunjika. Alfuru' alhisha maana almunkasira, yaliyovunjika yale, wanaparamia mpaka wanaanguka nayo. Watatakassaru a'dha'uhum wa yamutun, na vinavunjika viungo vyao na wanakufa. Fa'tabir bima yahsulu lihaula'i alashqiya, zingatia yale ambayo yanayopatikana kwa hawa waovu. Wahdhar min muasharatihim wal iqtida bihim, hadhari kuchanganyika nao na kuwaiga au na kuwafuata wao. Sharhu alkalimat: yakdhifuna, yarmuna, wanatupa. Yatasallaquna, yasaduna, wanapanda. Tahwi, tasqut, naanguka. Alhisha maana sari'atu alkasr, yani inavunjika kwa haraka. Muasharatuhum, mukhalatatuhum, kuchanganyika nao. Aliqtidani alittibau wataqlid, kufuata na kuiga. Darsa hiyo fuatayo, alghurabu wathalab, kunguru na mbweha. Absara athalab ghuraban ala shajaratin aliya, alimuona mbweha kunguru juu ya mti mrefu. Wa fi famihi qit'atun min aljubni allaziz, na katika mdomo wake kuna kipande cha jubni tamu. Fasala lu'abuhu, ukachilizika udenda wake. Washtaqatha nafsuhu, na ukaitamani nafsi yake. Wafakara fi hilatin yakhda'u biha alghuraba liyakhudha minhu aljubn, na akafikiria mbinu ambayo atakayomwadaa kwayo kunguru ili aichukue ile jubni kutoka kwake. Faqala lahu ya sayyida at-tuyur, ewe bwana wa mandege, inni lam ara ajmala minka mandharan, mimi sikupata kuona mzuri zaidi kuliko wewe kimandhar, wala abhaja shaklan, wala mwenye umbo zuri zaidi, wala a'dhaba sautan, wala mwenye sauti nzuri zaidi. Fahal laka ya azizi an tusmi'ani, je, kwako wewe kuna fursa ya ewe kipenzi changu cha kunisikilizisha sautaka almutrib, sauti yako yenye kuimba, aljamila nzuri. Fakhtarra alghurabu bikalami thalab, akadanganyika huyu kunguru kwa maneno ya Thalab wasah, na akapiga kelele. Wasaqatat qit'atu aljubni min famihi, na kikaanguka kipande cha jubni katika mdomo wake. Faltaqataha Thalab wansarafa qailan, kikiokota yule mbweha na kaondoka hali ya kusema, ghanni ayuha alahmaq, imba ewe kichaa, lighairi, kwa mwingine kinyume na mimi, fa inni zahidun fi ghinaika, mimi ni mwenye kufanya zuhudi katika wimbo wako, yani mwenye kukupa nyongo. Raghibun fima ihtadait fima ahdait ilayya min ghidaik, ni mwenye kupendelea kile ambacho ulichokitoa zawadi kwangu katika chakula chako. Al-ummiyu wan-nadhara, al-ummiyu yule ambaye asijua kusoma wala kuandika, wan-nadhara na miwani.
Shahada rajulun khatiba aljumaa, alimuona mtu mmoja muhutubu wa Ijumaa, yadau an-nadharata ala ainaihi, ameweka mawani katika macho yake, kullama khataba fil masjid, kila anapohutubu msikitini. Wa kana hadha ar-rajulu ummiyan, na alikuwa mtu huyu ni ummiyan, la ya'rifu al-qira'a wala al-kitaba, hajui kusoma wala kuandika. Fadhahaba, akaenda ila bai'i an-nadharat, kwa muuza miwani, wa talaba minhu, na ametaka kutoka kwake an-nadhara, miwani, yaqra biha, somee. Fasara yujarribu nadharatan baada ukhra, akawa anajaribu miwani mmoja baada mwingine, duna an yasila ila natija, pasi na kufikia natija. Wafahima bai'u an-nadharati qasdaha, amefahamu yule muuza miwani kusudio lake. Faqala ayuha ar-rajul laysat an-nadhara hiya allati tudhhibu anka al-ummiya, miwani sio ambayo itakayokuondoshea wewe ummia wako huo. Wa innama at-ta'allum wahdahu alladhi yaj'aluka qari'an wa katiban, kusoma pekee ndo ambapo katakapokuondoshea wewe ni patakapokufanya wewe unaweza kusoma na kuandika. Fadkhul ihda almadaris allayliya, ingia moja katika almadaris allayliya, wataallam fiha hatta tastati'a, mpaka uweze an taqra wa taktub biduni nadhara. Fa inna algharada min istimali an-nadhara, lengo la kutumia miwani, wal isti'anatu biha ala alqiraa, na kutakia msaada wa kusoma, inda dha'fi albasar, wakati kuwa dhaifu macho, walaysat hiya allati tuallimu alqiraa. Darsa ya 25.
Kupumzika, pumzika, karibu kae upumzike.
Naam, tuendeleeni kwanza kidogo mbele hapo. Walidaka, walidaka, wazazi zako. Ummuk hiya allati hamalatik fi batniha 9 ashhur, mama yako ndo aliyekubeba katika tumbo lake miezi 9. Thumma wada'atka baina alamiha shadida, kisha amejifungua wewe, amekuzaa baina ya maumivu yake makali. Wa tawallat irdaaka, ametawalia kunyonyesha wewe. Alinayata bika walinayata bika, na kukushughulikia wewe. Wa anta tiflun saghirun la tudriku shay, haujui chochote. Fakana tut'imuka, alikuwa anakulisha, watasqika, na kunywesha, watahrisu alayka, na anakupia, min kulli ma yudhik, yote anayokuudhi, wa tuqarribu ilayka kulla ma tashtahi, na anakusogezea wewe yote unayoyatamani, hata mpaka umekuwa. Wala zilta mahalla inayatiha wa atfiha, wala huwachukua kuwa ni sehemu ya kumshughulikia na kumfanyia upole. Wa abuka huwa alladhi tawalla al-infaqa alayk, na baba yako ndo aliyetawalia kukutolea juu yako mambo ya vyakula, wa ihdara hajatika, na kuleta haja zako, wa akulika, na kula kwako, wa malbasika, na kuvaa kwako. Wa yahmalu liajlika, anafanya kazi kwa ajili yako. Wa yakidu wa yat'ab, na anachoka, tula yaumi, siku yake yote, lirahatika, kwa ajili ya raha yako. Au kusema yakidu, anapata shida, wa yat'abu, na anachoka, tula yaumihi lirahatik. Wa huwa alladhi ya'tani biamrik wa ya'tifu alayka, na ndio ambaye anashughulikia jambo lako na anakufanyia upole. Wa yahmika min kulli ma yadhurruk, wa huwa alladhi, na ndio ambaye i'tana bita'limika, ameshughulikia kukufundisha. Indama kabirta, ulipokuwa, faadkhalaka fi almadrasa, amekuingiza madrasa. Washtara kutubaka, minnu vitabu vyako, wa adawati almadrasiyya. Fama wajibuka nahwa ummika wajib wa abika, ni upi wajibu wako upande wa mama yako na baba yako? An tuti'ahuma, wati wa tusghi ila nasaihihima, na usikilize nasaha zao, wa irshadatihima, na miongozo yao, wa taksiba ridahum, na uchumi radhi zao, wa ta'mal ala musaadatiha wa ta'mal ala ma yus'iduhuma, na ufanye yale ambayo watakayowafurahisha wao. Sharh al-kalimat. Alam ni jamu ya alam, wa huwa alwaja, maumivu. Tawallat qamat, amesimamia, yakidu ya'malu bishidda, anafanya kazi kwa nguvu. Hajatik ma tahtaju, kile ambacho unachokihitajia au ile ambayo unayohitajia. Tusghi tasma', unasikiliza. Alfakihatu alfijja, tunda bichi. Dhahaba Mahmud marratan, Yatanazzahu ma'a shaqiqihi fi ahad albasatin, alienda Mahmud mara moja akifanya matembezi pamoja na shakiki wake moja katika bustani mbalimbali. Shakiki ni yule ndugu baba moja mama moja. Faraa, ameona shajaratan, mti, biha tufah, ndani yake kuna yapo akhdar lam yandut ba'd, alijaiva bado. Fashtaha an yakula minhu, katamani lile. Fanada albustani wa talaba ilayhi, kamuita liman bustani wa talaba ilayhi an yabi'a shay'an an yabi'ahu shay'an min dhalika at-tufah, na akamtaka amuuzie kitu katika yale maepo. Lianna Mahmud waladun muhaddab, sababu ni mtoto mwenye adabu. La ya'tadi ala albasatin au ya'khudha thimaran khifia, afanye uadui katika bustani na akachukua matunda yake kwa kujificha. Faqala lahu albustani inna hadha at-tufaha akhdaru ya bunay wa akhsha an ta'kulahu fayusabbib laka alaman fi ma'datik, naogopea ukalila likakusababishia maumivu katika tumbo lako. Walakinna Mahmud lam yusghi ila nasihati albustani wa shafaqatihi bih, lakini kusikiliza nasaha za bustani na upole wake kwake. Fashtara shay'an min at-tufaha wa akala minhu, na amekula. Amma shaqiquhu faaba, amekataa yakula min at-tufahi al-akhdar, kula katika yepo bichi. Baada an sami'a nasihata al-bustani. Walamma raja'a ila al-bayt sha'ara Mahmud biwaj'in shadid, maumivu makali fi ma'idati, katika tumbo lake. Wa usiba biqai, na amepatwa na tapika. Waturra ila murajaati tabib, na amepata amezikika kumrejea daktari. Wa hinaidhin qala lahu shaqiquhu hadhihi aqibatu akli alfakihati allati lam tanḍaj, hii ni hatima ya kula tunda lisiloiva. Wa ba'da an shufiya Mahmud lam ya'ud ila tanawul shay'in min alfawakih alfijja, na baada ya kuponywa Mahmud hakurejea kula katika matunda mabichi. Sharh alkalimat alfidda allati lam tanḍaj, ambalo lijaiva. Khilsa ni mukhatala, yughafilu albustani, yani ile hali ya kughafilika bustani ni khilsa, yani mtu unamumvizia kule kughafilika ndo ufanye jambo lako, ndo mukhatala, yani kule kughafilika. Qai'u ni ma yakhruj min alfam, kile ambacho kinatoka mdomoni ambayo ni matapishi, ambayo jina lingine ameitwa hapo aftirash, ndo matapishi. Ishtaka alaman maana sha'ra. Naam, tuwekeni kituo kwanza hapo.
Jazakallahu khairan.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam ala Muhammad wa alihi wasallam.